Karibu Jafari.
Fei, nafikiri ni muda sasa na ukapumzike, maana nahisi ulikuwa na mimi hapa usiku mzima, kwa hiyo utakuwa umechoka. Nafikiri tutakutana nyumbani, ila mimi nikushukuru sana kwa sababu umeamua kuwa na mimi hapa kwa muda wote. Asante.
Yeah. Oh no no no. Yeah. Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea. Yeah. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, ni moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi.
Jamani, mpaka ujisumbue kunifuata huku madam.
Ni jukumu langu. Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, haikuwa tatizo kubwa sana. Vipi mamangu huko? Maana nahisi hajalala jana, sikupata hata muda wa kumpigia simu.
Twende kwenye gari tukazungumze.
Jana ulala wapi? Maana nakumbuka kabla sijapoteza fahamu sikukuona pale nyumbani.
Kuna nani?
Sikia Jafari, siku zote utabaki kuwa ndugu yangu. Yaani hata iweje, hiyo hawezi kubadilika. Sasa na makosa tumwambie si binadamu, na ndio maana Mungu hutufunza kwa njia ngumu kama hizi, maana muda wote binadamu unaweza kuondoka kwenye mgongo wa ardhi. Sasa mi sioni sababu ya kukaa na vinyongo. Sikia Jafari, mimi toka jana nilikusamehe.
Ulisema mgonjwa anaendeleaje?
Kiukweli Mungu mkubwa, anaendelea vizuri na alikuwa tatizo kubwa sana, ila sijui mamangu kwa nyumbani anaendeleaje, maana nahisi jana hakulala kabisa, maana nilikosa hata muda wa kumpigia simu. Mbona unaniangalia hivyo jamani? Mpaka nitahisi aibu sasa.
Una moyo wa upendo sana mdogo wangu, ila asilimia kubwa ya watu waliokuzunguka sidhani kama wana mapenzi ya kweli kwako.
Kwa nini unasema hivyo? Kuna tatizo limetokea kwani?
Au unataka niendelee kukaa hapa sebleni nikimsubiri mtu ambaye ameenda kwa mwanaume wake?
Kwa nini alipotoka hukunipigia simu? Hufikiri chochote kinaweza kikamkuta mida hii?
Kama utaenda kumtafuta, kajisumbue mwenyewe.
Yule ni binti mkubwa sasa hivi.
Sawa. Anjo.
Nikisema ntaje madhaifu ndo nakosea. Ay, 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 ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea mie ah.
Halali yangu ndo fungu langu.
Haya, naomba basi usogee, mgonjwa wenye supu bado ya moto.
Sofia. Emleta nimshem.
Emwe. Karibuni.
Madam, unajua umechoka sana. Ungeenda tu kupumzika. Hili mimi nitalimaliza mwenyewe.
Sijajua Catherine amekwambia nini, ila angalia usije kaingia katika mtego wake.
Kwa hiyo ripoti yako ya kwanza ya uchunguzi katika kazi yako, umegundua Catherine ananitegea mitego, sio?
Vyovyote alivyokuambia ni sawa tu, ila bado sijasahau kazi uliyonileta hapa.
Ni kweli kabisa. Hujasahau kula, kulala na kuniongelea vibaya. Ndio kazi iliyokuleta hapa. Sikia madam, naheshimu taaluma ya kila mmoja, ila ukijisahau sina muda wa kukumbusha. Mimi na wewe tumemalizana leo, mengine nitazungumza na Afande Jali mwenyewe. Pesa zako nimeshakuwekea kwenye akaunti. Ukimaliza kujiandaa, nikutakie safari njema.
Sawa mdogo wangu, maisha mema, ila kazi niliyoianzisha lazima nitaikamilisha, usijali.
Kiukweli bosi, nahisi kazi tuliompa Catherine kumtoa Chris kwenye maisha ya Faima itakuwa ni ngumu sana.
Kwa nini unaona itakuwa ngumu kwake? Maana mimi najua yeye ni mzoefu katika kazi hizi. Kama unakumbuka, nilishawahi kukuambia yeye ndio alifanikisha katika swala la kumwangamiza kakaangu.
Sawa, lakini bosi, kaka yako alikuwa ni mtu mzima na watu wazima ni dhaifu sana kwa mabinti wadogo, hivyo ilikuwa rahisi kwake. Na ukizingatia Chris sio mtu wa kupenda mademu kabisa, halafu ni mgumu sana kuzoeleka bosi. Na ukizingatia Catherine hajakamilika kwa asilimia zote kama mwanamke, yani hayuko romantic.
Ila bosi, Peter ana pointi na tunatakiwa tumwangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu Catherine ukimwangalia amekomaa na mwili wake umefanana kabisa na wa kiume ukitoa shepu.
Ni sawa, lakini kwenye hili ni watoe hofu, maana mtu niliyempa kazi mimi namjua vizuri sana kuliko nyinyi wote. Na niwakumbushe tu, sijawahi kutegemea chambo katika kumtega samaki mkubwa. Ni lazima niwe na mbinu ya ziada. Kwa hiyo msiwe na hofu, maana swala ni kutega mgodi ili uteme upande wetu. Kwa hiyo kusiwe na upande mwingine wote wa kutema zaidi ya upande wetu.
Simu zake zinatumika muda wote.
Oh, pole sana. Anaongea na mama yake. Kuna mambo muhimu anaongea. Na ndio maana yuko busy. Akimaliza kuongea atakupigia.
Okay, asante kwa taarifa, maana nilikuwa najishauri hapa nije huko sasa hivi. Lakini pia naomba umkumbushe apumzike mapema, maana jana hakulala kabisa. Mimi nikutakia usiku mwema.
Subiri kwanza, usikate simu. Utakuwa na muda lini? Nahitaji tuzungumzie tulichoshindwa kumaliza siku zile.
Oh, sawa. Vipi, Fei amekubali sasa hivi ndio mwanasheria wenu? Nitakuwa na siku moja tu ya mapumziko. Baada ya hapo nina kesi ambayo nitaenda kuisimamia mahakamani. Nikimaliza nafikiri nitakuwa na nafasi ya kukutana na nyinyi kwa ajili ya mazungumzo.
Una ratiba ngumu. Sasa kwa nini tusionane hizi siku za mapumziko? Ili tuliweke sawa, au hupendi kuchanganya mambo ya kazi na mambo ya nyumbani? Ila pia sisi ni marafiki bana.
Kwa kuwa umeshaniblock kama rafiki, basi haina namna. Karibuni tu muda wote.
Okay, nafikiri itapendeza nikibuki eneo kwa ajili ya meeting. Uwe na usiku mwema.
Faima! Fai!
Yeah. Oh no no no. Yeah.
Ndiyo mama, nimekuelewa. Ila kitu kingine inabidi nikimaliza hili uje huku, maana hali ya hewa ya huku sasa hivi ni nzuri sana. Mji umekuwa na maendeleo. Aya mama, mimi nikutakie tu siku mwema, maana huku kwetu ndo nikutakie siku njema, maana huku kwetu ndo ishakuwa usiku tena. Okay mami, bye. Madam, unaonekana una furaha. Niambie, ni jambo gani zuri limetokea?
Acha tu, nina mengi ya furaha leo. Kwanza, Chris amekubali kufanya kazi na sisi. Na pia nina furaha zangu zingine. Alafu, mbona dada ametoka? Ameenda wapi?
Kwanza hongera kwa furaha zako. Na pia tujipongeze Chris kwa kukubali kufanya kazi na sisi. Na kuhusu Sister Manka, nimeshampa hela aende akaanze maisha yake wakiwa mwenyewe. Sioni sababu ya kuendelea kuishi na sisi humu ndani.
Ni kweli kabisa mdogo wangu. Sasa nataka tuweke jambo sawa hapa. Naomba kwa sasa jiongoze kuhusu hisia zako kwa Chris ili tuweze kufanya kazi kwa wakati.
Nakuelewa sana madam, nitajitahidi kufanyia kazi hilo. Na vipi, umeshakula? Maana najisikia njaa kweli.
Wow.
Wow, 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 wow.
Karibu kiti. Tukae.
Ila bosi, Kumbe Kathe ni mtu na nusu eh? Nilikuwa sijamzingatia sana kwa mapigo haya. Kathe, umenoga sana.
Ndio maana nimekwambia namwamini sana mtu uliompa kazi. Tazama sasa, umeshaanza kuvutika. Vipi rafiki yako huko?
Ah, kiukweli bosi, Kathe amenikamata sana. Yaani mpaka natamani ningekuwa nimetekwa mimi. Kazi ingekuwa imeisha.
Nakuamini sana binti yangu. Safari hii nataka kazi uifanye kwa ubora wako wote, maana kijana sio mlaini kihivyo. Kabla kinywaji hakijaanza kufanya kazi, hakikisha amevutiwa na wewe ili tupate picha nzuri na tupate kuandaa sherehe kubwa kwa ajili ya malkia wa mgodi. Owen,
Yes.
leo utatumika kama dereva wa Kathe. Hakikisha unatoa msaada pale panapohitajika. Sawa sawa.
Pamoja sana kwa ajili ya mgodi.
Kazi ianze mara moja. Peter, mimi na wewe tutashuhudia mchezo mzima kupitia television.
Okay.
Nimezama nikazamia kwenye penzi sijiwezi.
Yeah. Oh no no. Yeah. Nikisema ntaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea yeah. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu ilini hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi, kutwa vilio, ni nani anijua haki?
Naelekea kuzama,